Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Esma bwana naye ameweza kuweka neno kwa Ruby. Huyu ni mke mkubwa wa Haji Manara ambaye kwa sasa hivi ndo amebaki na Haji Manara. Huyu mwanamke bwana ameweza kuposti clip moja hivi kutoka kwa mtangazaji wa Clouds ambaye anatengeneza content fulani hivi za kuongelea watu na nini. Anaitwa Kani Mbaluk. Ameweza bwana kuposti hapa clip ambayo huyu Kani ametengeneza kwa ajili ya Manara kwa kile ambacho anakipitia.
Kaka Manara, pole kwa simanzi iliyoujaza moyo wako, nyakati ambazo kila mtu anakuhukumu kile asichokipitia.
Sasa ni ndefu kweli kweli ambayo kaweza kuiposti.
Mwengu unaoamini mwanaume anapaswa kuumia na marufuku kusema kokote kule. Kila neno kutoka kwenye kinywa cha mwanaume anayetaka kurekebisha jambo ina tafsiri ya gubu.
Sasa baada ya kuwa ameposti hii, akaja Ruby akaichukua na kusema hii ni kwa ajili yako mume wangu Haji Manara. Shukrani sana Kani Mbaluk. Esma Platnumz alikuwa pia ni miongoni mwa watu ambao walikuja kudondosha komenti zao. Aunty Ezekieli mmoja kati ya watu waliokuja kudondosha komenti zao. Mwijaku nimesha kuletea. Aunty Ezekieli alianza kusema kwamba mwite Ruby Love, wife wetu wa dunia. Huyu akaja akasema Aunty Ezekieli, Ruby kama mke mwenzio tu. Akaja akasema Ruby akaja akamjibu Aunty Ezekieli kwa kumwambia kwamba my lovely we, kipenzi chake mie nakupenda sana. Nakupenda sana. Huyu hapa anasema kwamba Ruby anajitahidi sana kupata upendo. Rushaynah aliupata upendo kwa free. Anasema kwamba siku zote wagi inakuwa hivyo, kuna mtu ambaye anapendwa zaidi kuliko mwingine. Love ni kitu ambacho kinakuja naturally na sio kitu kinachotafutwa kwa kutumia nguvu. Haji moyo wake umevunjika na amepaniki sana kuachana na Rushaynah. Stay out of it. So wanamwambia Rubina kwamba eti Ruby anajitahidi sana yeye kutafuta upendo, kitu ambacho Rushaynah alikipata kwa free. Unaona, anasema love is a natural thing, kwamba love inakujaga yenyewe na sio kutumia nguvu kuipata. So anasema usichukulie hii kama advantage ya kwako ili kupata upendo wa Manara. Manara amevunjika moyo na amepaniki kwa kuweza kuachana na Rushaynah. Ndio maana hata watu wengine wanasema kwamba Manara inavyoonekana ni kwamba alikuwa anampenda sana Rushaynah. Kwa sababu kwamba mama upo vizuri sana, kunywa soda na kuja kukulipia. Ni mapito, mtakuwa sawa. Pole sana kwa wanaofuatilia na kuwanyamazisha. Akaja akasema kwamba mke ni mke tu, mradi amuheshimu mumewe. Esma akaja akasema kwamba kaka yetu alipo tupo darling, kaka yetu alipo tupo my darling. Ruby akaja akamwambia I love you, I love you Esma. Akaja akasema Esma aswa, love you Esma. Wamemsingizia kaka kumla kwamba wamemsingizia kaka kamla Rushaynah. Najua Diamond Platnumz wangu sio mjinga. Wanamwambia Esma kwamba eti tunajua kaka, wanamsingizia kwamba ametoka na Rushaynah. Mwingine pia akaja akasema kwamba Esma, umenikumbusha huu msemo wako alipokaa kakaangu na mimi nipo. Kwa sababu kwamba na wewe ukewenza ulikushinda, tulia, chezea zamu ya dudu wewe. Akaja akasema kuondoka kwake ndo faraja yetu shemeji. Mwingine pia akaja akasema endelea hivyo hivyo Rubaina. Wewe ndiye tunayekujua. Wewe mpende mumeo, potezea mabaya ya walimwengu kwa ajili ya kesho yenu. Mimi ni muumini wa dini ya Ibrahim na naamini kuwa mke mmoja ndiyo njia bora ya kwenda jana na kuishi vizuri. Keep on best. Mwingine akaja akasema wanaume wenyewe wanajitafutiaga shida, kwani angebaki na wewe angekuwa nini? Ila Mungu anajua kuwapatia watu fundisho kwa kweli. Akirudia tena kuoa atakuwa mwihu. Mwingine akaja pia akasema kwamba huyu Ruby mwenyewe aliongezwa, yeye alimkuta yule wa Tanga, hata ndoa hajaifaidi vizuri, akaletwa huyo. Akaja akasema alafu sasa huyu dada ni mzuri, napenda shape yake jamani.
Anasema haya tumwache mwenyewe na mumewe. Wanaume tuliambiwa ni chuo kikuu na ni kweli. Mwingine akaja akasema angebalance tu ili wote mfurahi. Manara hakupendi, anaficha machungu na aibu aliyoipata kutoka kwa huo mfarakano. Alafu mimi sidhani kama huu ugomvi wa Rushi na Manara, huyu Ruby kwani inamuhusu nini? Au yeye ndo kasababisha nini? Maana tunaangalia upande wa pili wa shilingi. Huyu shoga si alikuwa anajifanya anampendana sana na mke mdogo, yako wapi? Tuache unafiki binadamu, maisha yetu ni mafupi sana. Na kumbuka, what goes around always comes around. Na acha kushabikia huu ugomvi Ruby. Haya ni mapenzi tu. Alikuacha akawa na starehe na Rushi, Leo yameharibika, wewe mzuri pole. Kwamba leo yameharibika. Anasema wewe mzuri pole sana dada. Tukumbushane Manara ana ndoa tano. Tukukumbushe tu kwamba Manara ana ndoa tano, kama kaacha hao mama watoto wake wote wa nyuma. Wewe pia kukuacha si kitu. Anasema tulia, wacha kumuumiza mwenzio kwa maneno yako na viposti vyako. Kasa kwamba wa kwanza mie niliomba litokee na alhamdulillah limetokea, cause alishindwa kubalance tamaa. Kwani angetulia na mmoja asingefurahi? Mbona Mwijaku anaenjoy kila siku na mke wake? Tamaa mbaya. Kwa sababu kwambia mbona sielewagi hawa viumbe jamani. Dada Ruby, hawa watu dada Ruby wa watu ni mrembo sana, hana kasoro. Ama kuzalia watoto wazuri kwamba amekuzalia watoto wazuri lakini bado amekubebea mimba nyingine, na hao wengine anafuata nini? Anasema kama sio kutafuta tu pressure. Na wala sio hawana mapenzi ya kweli. Sasa aliyebaki upande wako ni mkeo tu. Naomba utulie na mke mmoja umalize uzee wako kwa amani, Anko Manara.